Sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile kitu umesikia nimeongea leo, hiyo ndio maoni ya wanabunge la mwananchi Kenya mzima.
Hiyo ndio final.
Hiyo ndio final. Ukisikia mtu yoyote anaongea hapa, huyo mtu atakuwa anaongea propaganda. Yangu ndio original.
Huyo ni mnyambo.
Yes. Mwenye atakuwa anaongea ingine, hiyo ni mnyambo. Yes. Hii ndio ndovu. Kwa hivyo naanza hivi. Saa hii Raila Amolo Odinga, baba yetu, Mungu wetu wa pili, God the Holy Spirit.
Baba. Agwambo. God the Father.
Tiring'inyi wuod Gakinyi, dichuo makwiny mak fual suruach min kata koth goyo. Kofualo to fualo mana gogada. Ni mama yudo ka giri kethre bath ot. Huyo ndo nataka kuongea kwake.
Hujaanza?
ODM hiyo ni party yetu na hiyo ndio kampuni yetu. Sisi kama Wajaluo, sisi kama Waluhya, sisi kama Wakenya wanyonge, ODM ni party yetu. Na huyu Raila Amolo Odinga mwenye nataka kuongelea ndio imefanya wanasiasa wengi wakajulikana Kenya. Ati wewe ukifungua tu YouTube channel ukitaka kupata followers na viewers, we tusi tu Raila Amolo Odinga ndio ujulikane, watu waangalie nani huyu anatusi Raila Amolo Odinga huyu, ndio kuwe na followers wengi. Nataka niwaambie Raila Amolo Odinga kidi kibudi, huyu ndio mtu ambaye nataka kuongelea. Party yetu ni ODM. Saa hii Raila Amolo Odinga anataka kuenda kazi ya AU. Na saa hii nasikia watu wanatengeneza makikundi, magroups. Ati wanataka kudominate ODM, ati wanataka kuchukua ODM. Mimi nataka kuambia sisi kama watu wa Kenya, watu wanyonge, ODM ni kampuni yetu ambaye hata leo kama una kazi yenye Ruto alituambia tununue wheelbarrow na ukakosa, fungua YouTube channel, anza kusifu Raila Amolo Odinga, utapata mafollowers, utakuwa unalipwa na YouTube channel every month. Hiyo ni route nini? Raila Amolo Odinga amecreatea vijana kazi. Kwa hivyo mimi nikiongelea mambo ya ODM naongelea nikiwa na ujasiri, na mimi sitaki mtu anilipe ati nimpigie siasa. Mimi nataka kuambia Wakenya, especially Wajaluo. Sasa nasikia mtu ametokea hapo Mombasa ati ako na mandevu Ali Hassan Joho, ati anataka kuwa ati kingpin ya ati anataka kuwa kinara wa ODM. My friend, unakuwa kinara ya ODM na we mwenyewe hata kabila yako iko Kenya. Kwanza wewe tuambie kabila yako ni gani? Mimi mwenyewe, mimi kama Tolbaga Nywele Sauce, hakuna siku naweza toka kwangu kwa nyumba ati nimepanda pikipiki naenda polling station nipange line nipigie mzungu kura. My friend, kwani mama yangu alikuja na mimi? Mama yangu alikuja na mimi nipigie Joho kura? Joho ni foreigner. Na nataka kuambia watu wote wenye wako ODM na watu wote ambaye wako kwa Azimio la Umoja, hizo kura zote mmepigiwa sasa, nasikia mnapiga kifua ati mimi nafaa sana nikuwe sijui kinara wa ODM, sijui nafaa nikuwe nini. My friend, nataka niwaambie ukweli wazi. Hao watu wote ambayo wako nyuma ya Raila, amupitangi na kura yenu, munapitanga na kura ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu 90% ya Wakenya wanapiganga 6 piece, na mtu akienda kupiga 6 piece akikwambia nipe Raila na watu wake, we pia unakuwa unapata kusaidika pale. And that's why watu wanang'ang'ania hii ticket ya ODM. Mtu hata hataki kucampaign, anaenda mjengo, aende wapi, auze maplot zake zote, achukue hiyo pesa anunue nayo ticket ya ODM, kwa sababu Kenya tunajua once uko na ticket ya ODM uko na 60% votes, yenye imebaki ni 40%. Hiyo 40% ndio unang'ang'ania na ule nini mwako, ule opponent wako. Kwa hivyo hii 40% ukipata another 20, wewe uko na 80 yako na 20, automatically usha win. Na hata ukimwachia hiyo 40 yote, ile tu 60 ya party ya Raila Amolo Odinga tayari usha win. Wewe ushapata ticket, wewe rudi kwa nyumba lala. Mtu mmoja tu Kenya ndiye amewahi tuaibisha na hii party ya ODM. Gaucho. Gaucho ndiye alipewa party akaenda akaangusha. Hii ndio ubaya, hii ndio nawaambianga Masomo si mbaya, lakini nafaa usome kidogo hata ujue kuandika aba chada. Ndio kwa maana imebidi Nuru arudi shule. Umejua ukipata mtu mwenye bado ananuka ABCD, kila kitu yenye anafanya inanuka ABCD. Gaucho alipewa party ticket ya ODM ambaye hakuna mtu amewahi angusha hapa Nairobi, hapa Landimawe. Alafu huyu jamaa hata hajui kuongea Kizungu, hajui kuongea Kiswahili, hajui kujiexplain. Huyu ndio mtu ambaye amewahi angusha kura Kenya ya ODM. Unasema aje?
Endelea, endelea na yako bwana.
Hapa Kenya ati huyu mwenye kwa nyuma yangu mwenye ananiongelea pia anataka kusimama. Hii Kenya ukipata mtu mrasta ati huyo pia unapata yeye pia anaenda saloon. Mama mkwe akimpigia simu anasema ati ngoja nitakupigia baadaye niko saloon. Ukipata mwanaume anaenda saloon, kwani anakuliwa nyuma? Pigia rasta kura. Siwezi pigia rasta kura. Mimi nataka niwaambie hiyo Kiswahili kizungu yako si unaongelesha miiba kizungu hapa Jacaranda kama mimi. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, hii party ya ODM ni yetu. Hii ni kampuni yetu. Hii ndio party ambayo imefanya tunakula sisi kama Wajaluo. Hakuna venye utachukua kura yako upigie mzungu. My friend, Ali Hassan Joho ni mzungu. Kabila yake ni gani Kenya? Kura ya Kenya tunapiga kulingana na ukabila. Ruto alipita kwa sababu Ruto ni Mkalenjin. Wakalenjin wako na numbers. Na wakaungana, Wakikuyu pia wako na numbers. Ndio hiyo wakashinda. Wakaiba kidogo ya Raila wakashinda. Wakati wa 2007 Ruto alikuwa ameungana na Raila Amolo Odinga. Wajaluo wako na numbers. Wakalenjin wako na numbers. Wakaungana wakawin. Raila akasochenjiwa akapewa mkate nusu. My friend, kura ya Kenya tunapiga na ukabila. Hiyo tukatae tukubali. Kwa hivyo wewe Joho, ukitaka kutuconvince ati wewe unataka kuchukua ODM, kwanza tuambie wazungu wenzako ni wangapi? Wazungu wenzako ni wangapi? Na wenye unaona unawatumia pesa Kenya mzima ati yo munipigie siasa. Oh, kwanza anza na kabila yako. Ukienda kwa bargaining table tutakuuliza kwanza wazungu wako ni wangapi? Wacha Wajaluo. Umejua Mombasa kuna mtu alikuwa anaitwa Najib Balala. Yeye ndiye alikuwa kusema Mombasa. Lakini wakati aliwachana na Raila, Raila alimfanya na kuambia sahi hata simame mzee wa kijiji bila kupigia Raila Amolo Odinga nini simu hawezi pata. Na hii Kenya Raila ndio kusema watu wote wenye wameenda against Raila Amolo Odinga, hata nyinyi mnaona vitu ambazo zinawafanyikia. Kivuitu alijaribu tu kuiba kura ya Raila Amolo Odinga, alienda akasalimia Mungu na mkono. Isaac Hassan alinyang'anya Raila kura, sasa yako Pluto, ako karibu kufika mbinguni. Na nyinyi bado mnasema hapa ati oh, ati ODM. Sisi kama Wajaluo, sisi kama Wakenya, mahali Raila anatuambia ati niko huku, hapo ndio mimi nitasimama. Na mimi nimeambia Wakenya, sitachoka kupigia Odinga kura, hata kama Raila atachoka. Mtu wowote mwenye Raila atasema pigeni huu kura, akuwe na jina ya Odinga hapo mwisho. Raila Amolo Odinga ameenda, ametuachia God the Holy Spirit, Babu Owino, ametuachia God the Son, Winnie Odinga. Mtu mwingine baada ya kumombasa mzungu mwingine ati mimi ndio nini party leader wa ODM. Wakati Raila wetu alikuwa ameshikwa Kenya, akamaliza miaka 8 jela, wewe ulikuwa wapi? Juzi wakati Ruto ametangazwa, so uliingia mitini na Junet Mohamed. Sahi, my friend, kabila yako nitakuwa inakupigia. Mtu kama Junet Mohamed alikula pesa yetu ya party akatoroka. Sahi amesikia kuna kitu anataka kugawana, anataka kuleta tena mguu. Yeye atoke hapo aende asimame Marsabit, mahali kuna kabila yake. Atoke hapo aende asimame Marsabit. Kuna mwingine pia Jalango. Sisi kwa Kijaluo, Mkalenjin tunaitanga Jalango. Jalango ni Jalango, ni Mkalenjin. Atoke hapo aende Elgeyo Marakwet, aende asimame huko.
Hapa kwa kiti yake sisi tunasimamisha Eric Omondi. Yes. Kila mende ya kule kwa mlango yao. Round hii mambo ya kuhang kwa jina ya Raila Amolo Odinga, my friend Luwere, hiyo hakuna. Round hii amuka asubuhi, ende utafute kura yako, uza sera. Sisi kama Wajaluo tutapigia watu wa ODM, mtu ambaye Raila Amolo Odinga ndiye atatuambia. Nyinyi mnasema ati Raila ameenda mbali, ati sasa tugawane party, ati mimi sijui nikuwe sijui mkubwa kwa ODM. My friend, kama Yesu ndiye alisulubishwa msalabani, hatukumuona na tunaamini atarudi na hatukumuona. Raila Amolo Odinga ni mtu tumeshinda naye hapa Kenya na anatuombea na tu hapa TZ. Anytime anapanda ndege anarudi. Anaweza lala Kenya, akule Tanzania, sapa kule nini Uganda. Alafu unatuambia sasa Raila ameenda. Ameenda wapi? Wewe kama unataka hiyo party, leta baba yako na uconvince wa Kenya wote waite huyo baba yako baba, ndio tutakubali. Sisi baba yetu ni Raila Amolo Odinga. Party yetu ni ODM. Kitu nimesimama hapa nikisema hatutapeleka party yetu kwa mzungu. Hiyo ndio kitu nimesimama hapa nikisema. Kwa hivyo ile kitu nimesema hapa, hii ndio mwisho, na ule mtu mwenye ataongea against hii, my friend,
Leo Moshi.
wewe ni Mkongo, wewe si Mkenya. Mtu mwenye ataongea against kitu naongea, huyo ni Mkongo,
Wacha hiyo mkongi ongeza.
huyo ni foreigner. Kwa hivyo wacha niwachie maforena waongee. Mkenya asili amemaliza. Asanteni. Wakongo wacha waongee.